City TV.
Tumeingia kwenye historia ambayo sio nzuri sana. Diocese tunamshtaki mkuu wa kanisa, yaani historia ambayo sijui tutaifutaje, I don't know. Kwa hiyo niwaombe wanasheria mjitokeze, toeni sadaka yenu kwa ajili ya kesi hii. Tunatambua huyo mtu ameweka wakili, lakini sisi upande wa mkuu wa kanisa mawakili hawajapatikana. Naomba mjitokeze ili kesi hii iweze kwenda vizuri, na sisi tufanye kwa sehemu yetu. Wakristo wa usharika wa Forest tumesikitishwa sana na kitendo cha mkuu wa dayosisi yetu ya Konde, Askofu Daktari Edward Mwaikali, kushindwa kutimiza ahadi aliyoitoa mbele ya madhabahu ya Kanisa Kuu Tukuyu, mbele ya mkuu wa kanisa, mbele ya kamati maalum ya usuluhishi, mbele ya viongozi wa serikali na mbele ya Wakristo siku ile ya tarehe 16 mwezi Novemba 2021 ya kurudisha kiti au kurudisha makao makuu ya Dayosisi Tukuyu. Mpaka leo hii haijafanyika. Hiki kitendo ni cha dharau, sio tu kwa hao waliotajwa hapo juu, bali pia na kwa madhabahu ya Bwana. Kauli hii ilitolewa pale. Tunakemea vikali kitendo cha mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki, Mbeya Magharibi na baadhi ya wachungaji.
Hiyo sio kauli ya usharika. Mimi jambo hilo sina taarifa nalo. Kwa hiyo ningeomba hata tushirikishane.
Aidha, sisi Wakristo wa usharika wa Forest tunakemea vikali kitendo cha mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki, Mbeya Magharibi na baadhi ya wachungaji cha kukusanyika katika usharika wa Mbeya mjini siku ya tarehe 23 Novemba 2021 na kutoa matamko ya kihuni, kichochezi yaliyojaa lugha za dharau na kebei kwa viongozi wa kanisa mbele ya madhabahu ya Bwana. Hiki ni kitendo kinachopaswa kukemewa na kila mwanadayosisi ya Konde na Wakristo wa Kilutheri kwa ujumla. Kitendo cha mkuu wa dayosisi ya Konde Daktari Edward Mwaikali kukaa kimya katika tamko hili ni wazi kuwa anaunga mkono kitendo hiki chenye nia ovu na cha kurudisha nyuma jitihada za mkuu wa kanisa kumaliza mgogoro huu. Namba 7, hali kadhalika kitendo cha siku ya Jumapili ya tarehe 21 Novemba 2021 katika madhabahu ya usharika wa Rwanda jijini Mbeya, Askofu Daktari Mwaikali pamoja na mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki cha kumshambulia mkuu wa kanisa Askofu Daktari Fredrick Shoo, mwenyekiti wa kamati maalumu ya usuluhishi Askofu Daktari Alex Malasusa pamoja ni ishara tosha ya nia ovu walionayo viongozi hawa dhidi ya Wakristo wa Dayosisi ya Konde. Kanisa la KKKT na serikali kwa ujumla tunaekemea vikali kitendo hiki kisicho hata na chembe ya hekima ya kimungu. Namba 8, sisi Wakristo wa usharika wa Forest tunatoa pole nyingi kwa mkuu wa kanisa Askofu Daktari Fredrick Shoo, mwenyekiti wa kamati maalumu ya suluhishi Askofu Daktari Alex Malasusa pamoja na viongozi wa serikali waliotajwa kwa namna moja au nyingine katika matamko haya. Tunawaomba msikate tamaa katika kutafuta suluhu ya mgogoro huu, na sisi tutazidi kuwaombea kwa Mungu wetu ili mzidi kuimarishwa. Namba 9, sisi Wakristo wa usharika wa Forest bado tuna imani, tunaamini ya kuwa mkuu wetu wa Dayosisi ya Konde anayo nafasi ya kurudisha kiti au makao makuu ya Dayosisi Tukuyu kwa njia ya amani Na kwa haraka na kutekeleza maazimio yote ya halmashauri kuu ya KKKT. Namba 10, kupitia tamko hili tunatoa wito kwa Wakristo wa sharika nyingine za Dayosisi ya Konde zikiwemo za jiji la Mbeya kuungana na mkuu wa kanisa, halmashauri kuu ya KKKT na kamati ya usimamizi wa utekelezaji wa maazimio ya halmashauri kuu ya KKKT kushinikiza utekelezwaji wa maazimio ya halmashauri kuu ya kanisa kwa lengo la kuhakikisha amani inarudi dayosisi na kazi ya Bwana inaendelea kama hapo awali. Tunaomba Wakristo wenzetu wa sharika zingine pia kuungana na mkuu wa kanisa.
Mgogoro huu kwa kweli sisi kama washarika hautufurahishi na unatuaffect sana, kwa sababu unafanya kazi ya Mungu isiendelee. Na sisi kama washarika wa Forest tupo pamoja na mkuu wa kanisa Dr. Frederick Shoo. Tunatamani kwamba mgogoro huu ukaishe ili kazi ya Mungu iendelee, kwa sababu mgogoro huu unasababisha hata mapato ya kanisa yamepungua, watu wanakosa ile hali ya kuweza kumtolea Mungu, hata kushiriki kwenye shughuli za kanisa. Wanaona kwamba nitoe kwa sababu gani? Kwa sababu natoa, lakini watu wanaendelea na mambo yao mengine ya kidunia. Yaani sasa Mungu amemweka pembeni, wana focus kwenye mambo ambayo wanaona yanawafaidisha wao kama wao wanadamu. Kwa hiyo sisi tunatamani, kwa sababu Dr. Frederick Shoo alishirikisha na serikali katika ile kamati ya mgogoro, ya kutatua mgogoro. Tunatamani serikali pia iingilie kati kwa kushirikiana na kanisa tuhakikishe mgogoro huu unamalizika.
Unauzungumziaje huu mgogoro?
Huu mgogoro ndio nataka niwaambie huko sasa nakokwenda. Dayosisi ya Konde ilikuwa salama salama ya kuiga mfano, na maaskofu wote waliopita wameiacha salama, toka kwa Mwakagali, imekuja kwa Baba Mwakisunga, imekuja kwa Baba Mwakiolile, imeacha salama. Lakini inacholeta mshangao ni kwa baba askofu tuliye naye sasa hivi. Na huu mgogoro umekuja kiajabu ajabu, kwa sababu maamuzi mengi huwa tunaanzia nayo kwenye vijiji kule, lakini huu umejiibua tu huko juu. Hata uhamishaji tusikia kwamba tumehama, tulikuja kuambiwa tuna huko juu, lakini wakati huko vijijini sisi hatujui. Kwa hiyo mimi nawaomba Waluteri, namuomba kiongozi wangu arejeshe makao makuu pale yalipokuwa, kama ni kuhamisha zikatumike taratibu yasiyokuwa na mgogoro kama ilivyokuwa kule nyuma.
City TV.